Sijaona maskini wa namna hiyo hapa, wa namna hii Biblia imezungumza hapa, sijaona. Lakini maskini huyu alikuwa, Biblia inasema ana vidonda vingi. Nimejaribu kuangalia hapa, sijaona mwenye vidonda vingi. Na maskini huyu alikuwa anabebwa, haleluya, anapelekwa mlangoni pa yule tajiri.
Amen.
Sijaona mimi aliyeingia humu ndani amebebwa. Biblia inazungumza maskini huyu alitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka kwenye meza yule tajiri. Makombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka nimeingia mahali hapa, ninaona kuna mikorosho, nimeona kuna ardhi nzuri. Haleluya. Ninaamini ya kwamba kila mmoja Mungu amemjalia kula kwa jasho lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza ya kwamba wakati mwingine masikini huyu rafiki zake walikuwa ni mbwa ambao walikuwa wanavilamba vidonda vyake, wanavilamba. Nafikiri unaelewa nini maana ya mbwa kulamba vidonda,
Vimeoza.
si ndio? Asante kwa kuhubiri pamoja nami.
Amen.
Vilikuwa vinaoza, vinatoa usaha, vilikuwa vinatoka na damu. Mbwa akiangalia anaona ngoja alambe, na mbwa alambi kwa ajili ya kusafisha, analamba na yeye ili apate chakula chake pia. Sijaona mtu namna hiyo hapa. Biblia inazungumza katika ile Luka niliyoisema 16 mstari wa 19 hadi wa 31 ya kwamba akasema Yesu, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Tajiri huyu aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi. Na tajiri huyu Biblia inasema alikuwa kila siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake yule tajiri, ana vidonda vingi. Haleluya. Naye huyu maskini alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vya yule maskini. Ikawa yule maskini siku moja alikufa. Na yeye alipokufa, Biblia inasema akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa baba yetu Ibrahimu. Na yule tajiri naye maisha yake yakafikia mwisho. Biblia inasema naye akafa akazikwa. Biblia inaendelea kusema katika ule mstari wa 22, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu yule tajiri aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro yule aliyekuwa masikini kule duniani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema alikuwa kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule tajiri, mstari wa 24 unasema akalia, akasema maneno haya: E Baba Ibrahimu, nihurumie, nihurumie, umtume huyo aliyekuwa masikini kule duniani Lazaro, achovye incha ya kidole chake majini, incha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Biblia inaendelea kusema, ndipo Ibrahimu akasema, akamjibu yule tajiri, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema Mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na Biblia inasema na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na yeye unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama wakiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mahiwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikitafakari katika roho nikimuuliza Bwana ni ujumbe gani ambao umetutuma toka Arusha, toka Dar es Salaam. Tumesafiri kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam ni masaa takribani 12. Maana mtumishi wa Arusha alitoka saa 10 jioni. Haleluya.
Amen.
Anafika Dar es Salaam saa 11. Masaa karibuni mangapi? Masaa 11 anasafiri. Tukamchukua pale Dar es Salaam, tukatoka Dar es Salaam saa 12, tukafika Mahiwa saa 10. Mtumishi wa Arusha amesafiri masaa 21, anakuja Mahiwa kwa sababu yako.
Amen.
Na sijaona mtu mwingine ambaye Bwana ametuleta zaidi ya kwako wewe.
Amina.
Haleluya. Tumesafiri na Bwana ametulinda, barabara hatuijui, hatujui milima, mabonde, hatujui. Tunajua Bwana ametupeleka Mahiwa, lakini hatujui tutakutana na nani. Lakini leo ninajua ya kwamba kumbe ni wewe ndiye aliyetuleta kutoka mbali.
Amen.
Lakini akasema niwaambie watu wa Mahiwa maneno haya, ili hata kama hatutaonana tena tuonane mbinguni.
Amen.
Na kama utaikosa mbingu, utakuwa na kipindi kigumu ambacho haujawahi kuwa nacho toka uzaliwe tumboni mwa mama yako. Yesu anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, lakini wakati huo huo anasema palikuwa na mwingine ni masikini. Na Biblia inasema huyu tajiri alikuwa ni mtu wa kuvaa nguo za zambarau za kitani safi. Biblia inazungumza ya kwamba tajiri huyu alikuwa akila kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna baadhi ya watu wanatamani kuvaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Lakini na wengine wanatamani kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya miili hii, inatamani kula vizuri, kuvaa vizuri. Lakini hapa tunamuona mvaaji mzuri kabisa. Haleluya. Tena ni nguo za nyakati zile zambarau, kitani safi kabisa. Alikuwa anakula milo yote imekamilika vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na palikuwa na masikini. Masikini huyu Biblia inazungumza ya kwamba alikuwa hana uwezo. Sijaona masikini wa namna hiyo hapa. Wa namna hii Biblia imezungumza hapa, sijaona. Na kama umefikia umasikini huu, haleluya, unitafute kabla tujatoka.
Amen.
Lakini masikini huyu alikuwa, Biblia inasema ana vidonda vingi. Nimejaribu kuangalia hapa, sijaona mwenye vidonda vingi.
Na maskini huyu alikuwa anabebwa, haleluya, anapelekwa mlangoni pa yule tajiri.
Amen.
Sijaona mimi aliyeingia humu ndani amebebwa. Biblia inazungumza maskini huyu alitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka kwenye meza yule tajiri. Makombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka nimeingia mahali hapa ninaona kuna mikorosho, nimeona kuna ardhi nzuri. Haleluya. Ninaamini ya kwamba kila mmoja Mungu amemjalia kula kwa jasho lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza ya kwamba wakati mwingine masikini huyu rafiki zake walikuwa ni mbwa ambao walikuwa wanavilamba vidonda vyake. Wanavilamba. Nafikiri unaelewa nini maana ya mbwa kulamba vidonda,
Vimeoza.
si ndio? Asante kwa kuhubiri pamoja nami.
Amen.
Vilikuwa vinaoza, vinatoa usaha, vilikuwa vinatoka na damu. Mbwa akiangalia anaona ngoja alambe. Na mbwa alambi kwa ajili ya kusafisha, analamba na yeye ili apate chakula chake pia. Sijaona mtu namna hiyo hapa. Biblia inasema lakini si tajiri wala si masikini. Katikati ya hao wawili, ninachotaka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu aliposema nami kupitia neno hili ya kwamba niwaambie watu wa Maiwa kwamba watu hawa waliishi duniani kama unavyoishi wewe leo. Kama unavyoishi wewe leo, waliishi duniani. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba mwendo wao hapa duniani uliisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulifika wakati ukakoma. Wote wawili, si tajiri wala si masikini, walikufa. Maisha ya hapa duniani, ukurasa wa hapa duniani ukafungwa, ukafunguliwa ukurasa wa ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho yetu ya damu na nyama, lakini Yesu akaufunua akisema ya kwamba upo. Kama unavyoona hapa duniani tunaendelea na huo ulimwengu upo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kulikuwa na maisha duniani ambayo watu hao waliishi, alafu wakafa, na Mungu kupitia Yesu Kristo anatufunulia maisha mengine kwamba yako maisha mengine huko tunapokwenda. Mimi nilikuwa mdogo, haleluya.
Amen.
Nadhani kama wa vijana mnaowaona leo, lakini sasa hivi, haleluya, nimeanza kuota na mvi. Haleluya. Ninaenda baada ya miaka michache minne, hata ukiniambia nije Maiwa 5, 6, 10 huko, nitaambia hapana, sasa hivi nguvu zimeniishia, waende vijana. Haleluya. Na mimi nakaribia karibia. Na wewe una historia yako hapo duniani, unajua ulitoka wapi. Tulikuwa kama watoto, tulikuwa na nguvu, tulikuwa na kila kitu, lakini kuna mambo sasa hivi hatuyawezi kuyafanya kwa sababu umri umeenda. Utaenda wakati fulani, hakuna atakayeepuka kufa, wote tutakufa. Tatizo ni baada ya kufa unakwenda wapi? Kuna sehemu mbili. Biblia inasema Yesu akaonyesha yule tajiri aliyeishi kwa maisha ya anasa hapa duniani, aliyekula vizuri hapa duniani, aliyevaa nguo za zambarau pamoja na kitani safi hapa duniani, alionekana kuzimu. Biblia inasema alionekana akilia. Mtu ambaye maisha yake yalikuwa ya kicheko, mtu ambaye maisha yake yalikuwa ya anasa, mtu ambaye alikuwa na mahitaji yote hapa duniani, akose nini? Bwana Yesu asifiwe. Labda katika dunia ya leo tunaweza kusema ni mtu ambaye alikuwa anatembelea magari ya kifahari, mtu mwenye majumba makubwa, mtu mwenye miradi mikubwa, mtu ambaye watoto wake wanasoma shule za hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Alionekana kuzimu akilia machozi. Na alipoonekana kuzimu analia machozi, Aliyainua macho yake akatazama kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwona mtu mmoja anaitwa Lazaro. Yule Lazaro aliyekuwa akikaa mlangoni pake mwenye vidonda vingi, tena alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka chini ya meza yake. Alimwona kwa mbali yule mtu anaitwa Lazaro aliyekuwa masikini kule duniani, ameegamia kwenye kifua cha Baba Ibrahimu. Safari hii Biblia inasema hakuwa na vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa anastarehe, hakuwa analia Lazaro. Lazaro alikuwa sehemu nzuri anastarehe. Tajiri alikuwa analia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inazungumza, wapendwa wa Mahiwa, ya kwamba itakusaidia nini wewe uliye ndani ya kanisa hili leo ukapewa vyote unavyovitaka. Inawezekana kuna wengine wanataka kula vizuri, kuvaa vizuri, wengine wanataka wawe na nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itakusaidia nini kama utapewa vyote lakini nafsi yako ikapotea? Itakusaidia nini? Na majibu tunayaona hapa ya kwamba yule tajiri analia wakati duniani hakuna kinachomsaidia kucheka katika vile vilivyokuwa vinampa furaha duniani. Kuna watu wanafikiria kwamba kumfata Yesu kuna subira kwanza, siwezi leo, sitaweza leo, kwa sababu nikimfata Yesu sitaweza kutafuta pesa, kwa sababu njia zangu za kutafuta pesa kidogo Yesu havipendi, nitakula nini, nitavaa nini nikiokoka? Ndugu yangu, ninataka nikwambie maneno haya ambayo Yesu ametutuma kutoka mbali, ya kwamba usithubutu ukafanya maamuzi ya kijinga kama aliyoyafanya tajiri, aliyofikiria kwamba mali alizonazo, utajiri alionao, fahari alionao ni majibu ya maisha yake. Nataka nikwambie, pesa haijawa majibu ya matatizo hata siku moja. Kama pesa ingekuwa ni jibu la matatizo, angeonekana anacheka, maana alikuwa na pesa. Analia tena, alikuwa anafika sehemu anawaambia, Biblia inasema, anasema nihurumieni, nihurumieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Analia, anasema nihurumie Baba Ibrahim, maana ninateswa mahali hapa pa moto. Kule ni mahali penye moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mahali penye moto. Huku si unaona kidogo, unaweza ukaona tulikuwa na jua hapa limetupiga la asubuhi lile la vitamini D, tukahamia kidogo kwenye kivuli, jua tu hautaki likupige. Kule ni moto, kuanzia chini mpaka juu ni moto, ni ziwa la moto, ni mateso. Sio kwamba kuna muda wa kupumzika, ni masaa yote, kila siku ni unachomeka kwenye moto. Hakuna leo ukifiwa, leo ukiumwa, kuna jirani atakuja akutie moyo. Jirani, nimesikia umefiwa, pole sana jirani. Kule hakuna anayeweza kumfariji mwenzake, kila mmoja yupo kwenye msiba. Hakuna atakayeweza kumwendea mwenzake, vipi jirani, pole. Hakuna. Kila mmoja unayemwangalia analia na kusaga meno, anasema huruma, huruma, nihurumieni jamani. Anasema Yesu nihurumie, Mungu nihurumie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa mateso. Hizi shida ulizonazo, haleluya, hizi kama unazo hazijafika shida ya kule. Yaani kama una shida leo alafu hujampokea Yesu, bado unaendelea unajitafutia shida nyingine kubwa zaidi. Hakuna, nimesema toka mwanzo, hapa hakuna aliye masikini kama Lazaro.
Hakuna aliyepita kwenye matatizo kama Lazaro. Hakuna mwenye rafiki mbwa hapa, wote tuna marafiki wanadamu. Kwa hiyo kama Lazaro aliweza kwenda mbinguni, wewe hauna sababu, hauna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wote nimeona mna nguo nzuri, sijaona mwenye vidonda, sijamuona aliyekuja amebebwa. Haleluya. Sijaona aliyekuja na mbwa hapa ameingia ndani na rafiki yake mbwa, sijamuona hapa. Wote tumeingia hapa tukiwa vizuri kabisa, mna majirani. Lazaro alienda mbinguni akiwa katika shida, hata hela za kwenda kwa hospitali alikuwa hana. Tajiri alikuwa na kila kitu, analia, anasema ninaomba mnihurumie, ninateswa katika moto huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ametutoa mbali sana. Nilipokuwa namuuliza Yesu usiku ya kwamba kwa nini umetuleta huku mwendo mrefu sana, akaniambia neno moja ambalo nililishangaa sana. Akaniambia ninatafuta kondoo. Mahali fulani Biblia inasema maneno haya yalikuwa dhahiri sana wakati natafakari ujumbe huu. Akaniambia palikuwa na mtu mmoja na kondoo 100. Mmoja akapotea, akawaacha wale 99, akaenda milimani, mabondeni kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea. Alipompata alimbeba, akarudi akawaambia rafiki zake na jamaa zake ya kwamba nimempata kondoo yule aliyepotea. Wakafurahi, wakafanya sherehe. Akazungumza maneno haya, akasema vivyo hivyo kuna furaha sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapoamua kutubu na kumkabidhi Yesu Kristo maisha yake. Ndipo nikajua ya kwamba Yesu ametutuma milimani, mabondeni kutafuta kondoo mahiwa, yule ambaye Yesu anamtafuta leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio mwingine. Mahiwa kuna watu wangapi? Kwa nini wewe leo uingie mahali hapo usikie ujumbe wako? Na kwa sababu hujui siku wala saa ambayo siku yako itaisha. Inawezekana wengine ndio tunaondoka hapa, wengine ndio wanakwenda kufa. Haleluya. Kuokoka ni sasa, sio kesho. Kesho sio ya kwako. Kesho anayeweza kuipanga ni Mungu. Ndio maana ukiamka asubuhi unasema nimeiona siku nyingine mpya. Unamshukuru Mungu, unasema asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Biblia inazungumza ya kwamba kule baada ya kufa kulikuwa pia na yule Lazaro. Lazaro alikuwa ametulia kifuani mwa Baba Ibrahimu. Wakati tajiri anazungumza maneno mengi, ametulia tu, anasema oh, nasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Maana tabu, shida na mahangaiko ya dunia ni yamekwisha. Yesu anazungumza mahali pengine, anasema tazama, ninafanya kitu kipya. Yaani hakuna chochote ulichonacho hapa duniani kinachokwenda kwenye ulimwengu mwingine. Ule ni ulimwengu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila atakayekufa katika dunia hii anakwenda kwenye ulimwengu mpya, ulimwengu ambao vitu vya hapa duniani havitusaidii chochote. Sijui magari, sijui majumba, sijui elimu, sijui nini, sijui mashamba, sijui nini, havitusaidii chochote katika ulimwengu huo. Hivi vimewekwa hapa duniani visikusumbue akili vikakukosesha mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo mke wako, huyo mume wako, huyo boyfriend wako, huyo girlfriend wako, hizo starehe zako hizo hazina maana kabisa. Kwanza dunia yote hii mbingu ikiangalia ni uchafu, kwa sababu hakuna chochote hapa duniani kitakachokwenda mbinguni.
Zaidi ya wale watakatifu ambao siku zote wanamtafuta Mungu kwa machozi. Wakiangalia maisha yao wanasema ndio, nitamaliza mwendo. Baada ya kumaliza mwendo nitaingia mbinguni, na kule nitafutwa machozi na Yesu mwenyewe. Kule sitakuwa na kilio. Lazaro hakuwa na kilio tena. Haleluya. Lazaro hakuwa na machozi tena. Lazaro hakuwa na tabu tena. Lakini Lazaro amepumzika. Tajiri analia, anaomboleza, anasema jamani, kule duniani si unaona haya maji haya, si unakunywa haya na unaweka kidogo. Tajiri haya maji nafikiri angekuwa anaoga kabisa haya maji kwa sababu ni tajiri. Lakini kule anasema chovya nchi ya kidole chako uburudishe ulimi wangu, maana ninateswa katika moto. Ninachotaka kusema ni kwamba hakuna mtu kwa sababu yoyote atakayokuwa nayo itakayomsaidia kutokwenda mbinguni. Nimesema toka awali ya kwamba hakuna mtu katikati yetu mahali hapa ambaye alikuwa na shida kuliko Lazaro. Hakuna mtu aliye masikini kuliko Lazaro. Lakini kama Lazaro aliweza kwenda mbinguni licha ya shida, licha ya umasikini, licha ya shida na tabu alizokuwa nazo, basi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema shida na matatizo, magonjwa na namna yote ni vigezo vya yeye kupelea na kushindwa kuingia mbinguni. Ndugu yangu, Mtume Paulo anasema ya kwamba hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Mungu, iwe ni adha, iwe ni magonjwa, iwe ni shida, iwe ni uchi, iwe ni namna yoyote ile, anasema haviwezi kukutenga na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninachojaribu kusema mahali hapo pate kunielewa, kama Lazaro yuko mbinguni, basi hakuna shida wala vifungo wala namna yoyote ya mahangaiko hapa duniani itakayokuwa ni sababu ya wewe kupelea vigezo vya kuingia mbinguni. Maana wale waliokuwa na sababu kama wewe au zaidi ya wewe wameweza kuingia mbinguni. Mungu aendelee kututia nguvu. Mungu aendelee kutuongoza ili mara baada ya kushinda mambo ya dunia hii, basi tukafutwe machozi kule mbinguni kama vile Lazaro alivyofutwa machozi. Amen.